Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu tayari yashafika ndani ya studio zetu. Tumekuambia kwamba tuko na Mr. Boaz Onchari ambaye ndo Secretary General wa Kenya National Union of Nurses katika taifa la Kenya. This is Nairobi chapter. Karibu sana SG ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Uko salama? Good to see you, SG. Happy New Year.
Happy New Year to you.
Ama mwaka bado ama ushachanganya changanya utayari? Tuko mwezi wa Februari, so mwaka ushachanganya changanya tayari.
Tayari, lakini tushaanza sasa, bado ni mpya mpya, tunaangalia mambo yalivyo, ndiposa tuweze kujua tunaelekea vipi.
Alright. So SG, nafikiri kwanza kabisa tunapozungumzia sekta afya, hii ni sekta ambayo imegatuliwa. That means ya kwamba iko chini ya serikali za county.
Naam.
Generally tukifika mahali ambapo tumefika right now, tunazungumzia kuhusiana na almost what, 7 years za devolution.
Naam.
Sekta ya afya generally, katika upande wa serikali za ugatuzi, are we doing good as a country?
Naam. Asante sana. Kwanza ningependa kusema ya kwamba ugatuzi ilikuwa ni jambo la busara kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yamefanyika chini ya ugatuzi. Katika sekta ya afya kuna mengi ambayo pia ni mazuri ambayo labda tungekuwa katika bado ile serikali moja ya kitaifa hatungekuwa tumeyaona. Nikiongelea hasa kaunti ya Nairobi. Kwa sasa tuna ICUs tatu na hiyo ni kwa ajili, mimi huenda ukasema ni sababu ya ugatuzi, kwa sababu bila ugatuzi hatungeweza kuja kupata manufaa kama hayo. Kwa hivyo kuna yale mazuri ambayo tumeyapata chini ya ugatuzi na vile vile kuna zile changamoto ambazo zimekuja kulingana na pia ugatuzi. Kwa hivyo itategemea ni jambo lipi na tutaliangalia kutoka kwa muktadha upi.
Okay.
Naam.
So ukisema kwamba kuna mazuri ambayo yamekuja kwamba right now ni kwamba huduma zinapatikana katika serikali za county na governors ndo wako in charge, na rais nafikiri alisema ya kwamba finally tutapatia counties the whole mandate ya serikali za ugatuzi, right?
Naam.
SG. So saizi tunaweza kusema kwamba huduma zimekuja fully kwa counties.
Bado huduma hazijakuja fully kwa sababu ukiangalia bado serikali za kaunti zinategemea serikali kuu iweze kuwapatia mgao ili ule ambao wanaweza kutumia katika kutekeleza wajibu ambao wamepewa katika hizo kaunti. So ikiwa wanaweza kufanikisha yale ambayo wanasema na wale ambao wamepewa majukumu hayo waweze kuhakikisha kuwa wametekeleza kulingana na zile fedha ambazo wamepewa, basi huenda tukawa na yale mafanikio na yale maono ambayo Wakenya wangetaka. Lakini kwa sasa bado kuna changamoto.
Kuna changamoto.
Naam.
Na najua mmekuwa mkileta shida sana especially kwa union yako ya nurses, SG, mara kwa mara kwamba ho tunagoma, tunagoma, tunagoma. What's the issue?
Wajua, kupeana notisi ya kugoma au kugoma ni ishara ya kuonyesha kuwa mwajiri hajakupa sikio ili kumweleza changamoto zile unapitia au yale matatizo ambayo yuko nayo katika mazingira yako ya kazi. Kwa hivyo na katika sheria ama katika mambo ya yale ambayo sisi hufanya, inakuwa ni suluhu la mwisho sasa katika kutekeleza hayo maneno ni kwenda kwenye mgomo. Lakini nataka kushukuru hasa gavana wa Nairobi tangu achukue usukani.
Usiseme hivyo kwa sababu chifu yuko hapa.
Sisemi hayo. Huwa ninasema kila wakati kuwa mgala muue,
Lakini haki yake umpatie.
Yeah. Ninasema haya kwa sababu gavana wa Nairobi alipokuwa anatafuta kura, alikuja kwa wahudumu wa afya na viongozi na tukaketi chini na tukamweleza kuwa sisi tungetaka hili na hili na hili lifanyike chini ya uongozi wako, ndiposa afya katika kaunti ya Nairobi iweze kuwa bora. Na jambo la kwanza ambalo tulisema ni kuwa Awe na, kwa kimombo tunasema open door policy, ile ya kuwa tukihitaji kukuona au tukihitaji kupata wale wawakilishi wako ili kuwaeleza mambo yalivyo na vile tungetaka yaende, tunaweza kuwapata. Na kwa kweli tunawapata. Kwa hivyo ikiwa mwajiri ako na ile mwongozo wa kuwa ukitaka kunipata ili tuweze kuzungumzia mambo ambayo yanastahili kufanyika, anakupatia hiyo nafasi, hiyo ni ishara kuwa ako tayari kukusikiza kwa yale mambo ambayo ungetaka yatekelezwe. Si yote ameyatekeleza, lakini kwa yale ambayo ameweza, ndio nasema mgala umuue, haki yake umpatie.
lakini haki yake umpatie. Alright. Na bila shaka huyo ni SG wa Kenya National Union of Nurses Nairobi Chapter, Mr. Boaz Onchari. Ndani ya studio pia tuko naye Mr. Tom Nyakaba ambaye ndo Chief Officer wa Public Health katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Chief, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Naona SG amewasifia sana kama serikali ya kaunti ya Nairobi.
Tumefanya kazi safi kama serikali ya kaunti na tunashukuru wahudumu wote wa afya, tukianzia na nurses wetu wa kaunti ambao wanafanya kazi mzuri. Sisi kama kaunti kupitia Mheshimiwa Gavana tunasikiza wahudumu wetu vilivyo na tunahakikisha kuwa hata kama hatujafika penye tunataka, yale matakwa yao yanasikizwa na tuko na strategy ya kutosha ya kusuluhisha yale mambo wanayoyaleta.
Basically Chief, tukiangazia, na nafikiri SG yuko hapa atakuwa anazungumza haya. Chief, tukiangazia sekta ya afya katika serikali ya kaunti ya Nairobi, what do you make of it?
Tumefanya a lot of progress since serikali ya Mheshimiwa Gavana ikuje usukani, kwa sababu ukiangalia watu wetu wa Nairobi walikuwa wanateseka sana pale mwanzo. Tumejaribu sana kuleta mbinu mpya za kuchange venye huduma ya afya inapeanwa. Ukiangalia katika hospitali zetu, hasa hizo hospitali zetu kubwa, katika hospitali yetu Mama Lucy, Pumwani, Mbagathi na Mutuini, pale tulichange even administrative structure ya hiyo hospitali kuhakikisha kuwa tuko na watu wanaitwa CEOs wa hizi hospitali wanaoangalia hospitali wholesomely. Unajua kitambo tulikuwa na wale wanaitwa medical superintendents ambao walikuwa wanashughulikia mambo ya huduma za afya sana sana. Sasa hawa CEOs wao wako na broader view wenye wanaangalia hospitali ili hasa mwananchi wa kawaida aweze kupata huduma mzuri. Pia ukiona ka serikali ya Nairobi tumejitahidi sana kuwa na madawa katika hospitali zetu. Najua hatujafika penye inahitajika, lakini tuko pale kuhakikisha kwa wananchi wetu wanapata madawa na zaidi ya yote katika huduma zinaitwa za community health services. Serikali ya Nairobi ni baadhi ya zile serikali chache sana katika nchi yetu ya Kenya ambazo zinalipa wanaitwa CHPs. Najua unawajua wale wanafanya kazi ya nyanjani.
Community
Wanafanya kazi safi sana katika jiji la Nairobi na tuko na wengi sana, karibu 8,000 katika kaunti ya Nairobi, na wote wanalipwa kitu inaitwa stipend every month. So serikali ya kaunti imejitahidi sio tu katika huduma za kutibu but pia zile za kuzuia, kuhakikisha kuwa tuna promote health kutoka community level.
angalau Ah, okay. That's amazing. So mnawalipa every month, eh?
Every month. Yes.
Na tukiangazia sekta hii ya afya, na nafikiri SG yuko hapa atakuwa anakubaliana na mimi, kumekuwa na mambo mengi sana, especially wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana na payment, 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 payment. Chief, katika maswala haya ya kulipa, manake mojawapo ya jukumu ambalo mnafaa kushughulikia ni kwamba mshughulikie matakwa yao, mshughulikia kwamba wao pia wanalipwa. Rais Dr. William Ruto alisema kwamba now we have given you the mandate, you can fully run vitu katika serikali ya counties zenu, Chief. Yes.
Sidhani kama hii mandate imepeanwa na Rais William Ruto. Mandate ya kurun counties imepeanwa na katiba ya Kenya.
Yeah, very true.
Na sisi kama kaunti ya Nairobi, katibu wa wahudumu wa afya yuko hapa, atakwambia wasiwasi. Hatujakosa kulipa mshahara hata mwezi mmoja. Hakuja kuwa na shida hata siku moja ya kulipa mishahara katika kaunti ya Nairobi.
Amazing, amazing, amazing.
Na hiyo tunashukuru Mheshimiwa Gavana kwa sababu tumeweka mbinu, hata kama ile mgao wa kitaifa saa zingine unachelewa, tuko na mbinu za kutosha kuhakikisha kuwa mishahara ya wafanyikazi wetu wote.
Inalipwa.
Tuko na wafanyikazi wengi kabisa katika kaunti zote hapa nchini Kenya. Tuko na workforce karibu 20,000 hapa Nairobi County na hakuna mwenye anaenda bila mshahara kwa mwezi. Yeah, tumejitahidi na tunashukuru kwa hilo.
Alright. 36 dakika zinakwenda baada ya saa 2. SG tukirudi pamoja na Chief Officer tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na SHA.
Sawa.
Naam.
It's a very very complicated issue, na nafikiri lazima tuweze kuzungumza na tuangalie, manake nyinyi ndo watu ambao mko mbele pale wakati ambapo tunazungumza kuhusiana na huduma za SHA na hao wananchi ambao wanasikiliza asubuhi ya leo, zaidi ya Wakenya milioni 3 wanasikiliza asubuhi ya leo, wakati ambapo wanakuja kuja kutafuta huduma na especially kwenye upande wa SHA. Najua chief atatetea yeye manake he's in government, lakini SG, kwa upande wako, is this a good thing for this country wakati ambapo tunazungumzia kuhusiana na SHA? 37 dakika zinakwenda baada ya saa 2 asubuhi ndani ya studio zetu. Kama alivyokueleza ni kwamba tuko na wageni wetu leo, tunazungumzia kuhusiana na sekta nzima ya afya. Tuko naye Mr. Tom Nyakaba ambaye ndio Chief Officer of Public Health katika serikali ya kaunti ya Nairobi, na tuko naye pia Mr. Boaz Onchari, the Secretary General wa KNUN, that is muungano wa nurses katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Itakuwa tunarudi kuweza kuzungumza nao kuhusiana na swala zima la SHA ndani ya studio zetu. Kama alivyokueleza, tunazungumzia kuhusiana na sekta ya afya. Mbona hujaniletea maji, producer Voki? Tuko naye Chief Officer Mr. Tom Nyakaba, the Chief Officer wa Public Health katika serikali ya kaunti ya Nairobi, na Mr. Boaz Onchari, Secretary General pia wa Kenya National Union of Nurses, SG.
Naam.
SHA.
SHA
Yeah.
jambo kubwa katika taifa letu.
Saizi kwanza.
Kwa sasa najua limepatiwa majina mengi mengi, na wengine wanaita shisha.
Wengine wameita shisha pia.
Lakini kwa sasa najua chief yuko shisha.
Mkumbuke shisha iko banned katika taifa.
Oh, shisha iko banned.
Yeah.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba kuwa na medical cover kama Mkenya ni jambo la busara kwa sababu ugonjwa haubishi.
Alright, Chief Officer.
Na ikiwa serikali iko na mpango wa kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata afya ambayo inastahili, mikakati ambayo inawekwa lazima izingatiwe,
Very true.
na si kuzingatiwa tu, kuhakikisha kuwa inafanya. Najua kwa sasa lile jambo ambalo wangesema ni kuwa hata mtoto anapozaliwa hawezi akasimama na kutembea siku ya pili.
Yeah. Very true. Lazima ni process, it's a gradual process, yeah.
Na kwa sababu sisi kama Wakenya, kwa sababu hata mimi nikiwa kama katibu wa wauguzi, ninapogonjeka au yule ambaye ananitegemea anapogonjeka, lazima atafute matibabu mahali.
Yeah.
Na sisemi serikali imefanya vibaya kutafuta mfumo ambao inaonelea ni vyema kwa kila Mkenya kupata afya inayostahili. Jambo ambalo ningetaka walizingatie sana, kwa sababu maoni na tetezi ambazo tunapata kutoka kwa Wakenya ambao wanakuja kutafuta huduma za afya ni kuwa ule mpangilio umewekwa kwa sasa haujakuwa, kwa kimombo nitasema seamless.
Yeah. Okay.
Inachukua muda kuauthorize, na saa ingine yule ambaye amefika katika kituo cha afya kutafuta yale matibabu, wakati mwingine ni ya dharura na lazima yafanye nini?
Yeah.
Authorization ifanywe ndiposa aendelee kupata yale matibabu.
Okay. Yeah.
Kwa upande mmoja sisi kama wahudumu wa afya tutapata zile changamoto kwa kuwa ikiwa mfumo huo hujakuwa seamless ili tuweze kupeana zile huduma kwa haraka, inakuwa turnaround time ya kushughulikia ule mgonjwa inarefuka, na huenda kwa wakati mmoja tunapoteza maisha ambayo tungeweza ama tungeweza kuzuia.
Okay.
So mimi ningeomba serikali izingatie kabisa hasa mfumo huu na watafute mbinu ambazo zitaweza kuwa ziwe seamless, ndiposa yule ambaye anaenda kutafuta hizi huduma anazipata kwa njia inayostahili na aweze kuona matunda ya zile fedha ambazo analipa au kukatwa ili kugharamia matibabu haya.
Very true. Very true.
Kwa sasa changamoto mingi uweze kusikia hamna dawa. Ile ni kuwa nimeenda hospitali, authorization imechukua muda, nimekaa sana si kabla ya kumuona daktari.
Yeah. Okay.
Jambo lingine ambalo sisi sasa kama wahudumu wa afya tumekuwa tukihimiza serikali iweze kufanya ni kuwa Tuna wahudumu wa afya ambao wamespecialize.
Yeah.
Na kwa wakati mmoja tuliona nitatumia jina kunyimwa zile rights za wao authorize ndio mgonjwa aweze kupata zile huduma ambazo anastahili.
Apate hizo huduma. Yeah, very true.
Kipeana mfano, tuko na wahudumu wa afya, wauguzi ambao wamespecialize kupeana zile dawa ukiwa theater za kupoteza fahamu, ndiposa mgonjwa aweze kufanya nini, aweze kufanyiwa upasuaji. Lakini kwa wakati mmoja hawakuweza kupatiwa hizo rights. Katika ile notice ya mgomo ambayo tulipeana, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kuwa ikiwa mnataka sisi wahudumu wa afya tuweze kupeana huduma ambazo zinastahili, basi ikiwa nimeenda shule, nimehitimu na kupewa cheti cha kupeana hii huduma, lakini upande mwingine mnanizuia mimi kufanya. Kwa hivyo huyu mgonjwa anapokuja kutafuta hizo huduma, huenda asipate kwa sababu nipo lakini sijapatiwa ruhusa. Na kwa uzuri ni ule, kabla ya siku ya mgomo kuanza, serikali iliweza kuitana, tukaketi, tukaelewana na wakaona kweli haya ambayo tunaleta kwa meza ni vitu ambavyo vishughulishwe, na wakapeana idhini ya sisi kufanya yale ambayo tumeenda shule, tukahitimu na tukapatiwa vyeti vya.
Ni vitu ambavyo lazima viweze kushughulikiwa.
Kwa hivyo hapa mambo ambayo yanafaa yazingatiwe ni kuhakikisha kuwa mfumo huu unapatikana kwa njia ya urahisi, kwa muda mchache sana, ndiposa zile huduma Mkenya anafaa kupata azipate.
Alright.
Naam.
Chief, tunawasikiaga tu, especially department yako chief, ya kwamba oh, tumeregister watu kadhaa, tumeregister watu kadhaa, tumeregister watu kadhaa. You're very quick kuregister watu, kuregister watu. Sijui kama ni pressure ambayo mnapata from the national government. Na apart from you guys registering people, hizi huduma na especially huduma za afya ambazo ziko katika serikali ya kaunti ya Nairobi, wakati ambapo Wakenya wanakuja kutafuta hizi huduma, are they covered kupitia kwa SHA? Chief.
Asante kwa hilo swali. Mfumo wa SHA umeingizwa siasa mingi sana. Na unfortunate Kenya ni nchi ya siasa. Na tunakubali. Lakini lazima tukubali kuwa lazima tulete zile policies.
Yeah, si hata kazi yako ulipata na siasa, chief.
Siasa yangu nimepata na professionalism yangu.
All right, okay.
Lakini nashukuru Mheshimiwa Gavana. Ile tunasema mfumo wa SHA. Ile challenge kubwa tuko nayo, nimesema ni siasa. Sio eti mfumo wenyewe ufanyi kazi. Kuna changamoto, sisemi ina work seamlessly. Kuna zile changamoto zipo. Lakini ukiangalia sana ni mambo ya siasa. Kwa sababu kuna watu walikuwa wananufaika sana na ile mfumo wa kitambo ambazo hospitali sana sana za kibinafsi zilifanya kumisuse sana.
NHIF, yeah.
Hao ndio wanatupiga changamoto mingi zenye unaona zinaendelea kwa sasa. Kitu kubwa ilifanyika kwa Kenya ni kuleta hii mfumo wa SHA. Kwa sababu kutoka hiyo mfumo tuko na zile fund za kusaidia Wakenya. Na lazima hili lijulikane vizuri. Tuko na fund pale ya kuhakikisha kwa kama umepata emergency unapata matibabu katika hospitali yoyote. Kuna fund pale.
Na mnaifanya hii as serikali ya county?
Inafanyika hapa. Inafanyika hapa hapa. Na kuna mfumo pale kuhakikisha kwa wale wako na magonjwa tunaita ni chronic diseases pia wananufaika. Uliona wakati tulikuwa na ile NHIF, hawa watu walikuwa wamesahaulika sana. Huu mfumo umekuja kusaidia na kuhakikisha kuwa wale wako na chronic diseases wanapata matibabu yao. Pia tuko na fund moja inaitwa Primary Healthcare Fund ya kuhakikisha kuwa zile hospitali za level ya primary healthcare zinaweza kufanya kazi vizuri na zinaweza kupata ile usaidizi inahitajika kurun healthcare at that level. So mimi ukisema kuwa mfumo wa SHA umecorrupt, najua iko na changamoto, lakini lazima zote tutie bidii pamoja, tujikaze mkanda kidogo, najua mambo itakuwa sawa. Kwa sababu ukiangalia ile tunasema ni ultimate goal ya SHA ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya atapata the highest attainable standards of healthcare yenye hatunge achieve na NHIF.
Yeah. Na chief, na nafikiri SG uko hapa pia ataweza kujibu hili swala ya kwamba mbona tusiboreshe huduma ama zile hospitali ambazo tuko nazo, ya kwamba chief, thank God ukikuwa mgonjwa wewe unaweza kwenda kutafuta matibabu nje ya nchi. Sijui SG kama anatafuta matibabu pia kwenye public hospitals zetu, lakini generally the state of public hospitals in the country na especially katika kaunti ya Nairobi haipendezi, chief, na you're in charge of that.
Sijui kwa nini unasema haipendezi, kwa sababu saa hii ukienda hospitali zetu utapata wananchi wengi sana wanangoja huduma zetu za kaunti. Nimesema changamoto zipo, lakini kila siku tunaendelea kuleta mfumo ya kuhakikisha kuwa tunaweza kusaidia wananchi wetu, hasa wananchi wa Nairobi. Najua kaunti hazifanani. Ukienda kaunti ya Wajir, ukienda kaunti zingine katika nchi yetu ya Kenya, ziko na changamoto kadhaa, lakini kila siku na kitu mzuri iliwahifanyikia nchi ni sisi kuleta devolution na kudevelop healthcare. Kwa sababu hata mama mwenye ako kule mashambani, including mama yangu pale, anapata huduma za afya kwa karibu. Lakini kuna zile changamoto tunaendelea kusema. Na hizi changamoto zimeletwa na kwa sababu hizi serikali za county, as much as healthcare is devolved, hatupati funding ya kutosha ya kurun healthcare. So si changamoto directly kwa county government, but ni changamoto ya kitaifa kuwa hatupati ile ufadhili inayotosha kurun healthcare in the country. Avenye unajua kama county ya Nairobi, hii ukubwa wake yote, tuko na wananchi zaidi ya milioni 6 hapa.
Very true.
County ya Nairobi ile budget ina run nayo ni budget ya karibu 40 billion. Ile pesa tunapata, ile mgao wa kitaifa, ni bilioni 20. Bilioni 20 kweli haiwezi tosha sisi kurun, kutengeneza mabarabara, kupea wananchi maji, kuhakikisha afya ya watu iko sawa, elimu hii ya chekechea na hizi tunaita vocational training, hizo hazitawezekana kwa huo mgao. So ile discussion inafaa kuwa how do we increase revenue yenye inaenda kwa counties ili ziweze kufanya ile majukumu zimepewa na katiba.
All right. SG.
Naam.
Umemsikia chief hapa na anasema kwamba the challenge ambayo imekuwa ni funding. Hakuna pesa ya kutosha ya kurun the healthcare system. Na nafikiri chief amesema yeye pia anatafutaga huduma wakati ambapo ni mgonjwa. Tutapatana naye Mbagathi Hospital, sio chief?
Tutapatana pale.
Tutapatana Mbagathi, eh?
Kabisa.
Hatutapatana nini?
Pale ndio mimi mwenyewe naenda. Mheshimiwa gavana ukimwangalia vizuri, anaenda hospitali zetu za county.
For real?
For real. Sisi wenyewe familia yangu mimi kibinafsi naendanga hospitali yangu ya Mama Lucy pale. Napata huduma pale kwa sababu pale ndio tuko na wale wahudumu wa afya wenye wa tajriba ya juu sana. Utawapata katika hospitali zetu. Ukitaka the most experienced nurse, utampata katika hospitali za serikali.
Yeah, hizi hospitali zetu za serikali.
Yes.
Yeah.
Na pale ndio huduma iko swafi kabisa. Natokesha wananchi wetu wa Nairobi. Huduma yetu ya county iko swafi. Tuko na madaktari wamehitimu. Ile changamoto kidogo ya SHA tutaendelea kuwork pamoja
Kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata,
ili Wakenya wafaidike. Lakini changamoto kubwa tuko nayo tena. Wakenya wetu hawataki kuregister kwa SHA.
Yes, kwa SHA.
Wako na hii siasa. Ndio nikasema siasa ndio ilitangulia. Lakini ni muundo mzuri. Wakenya wabonyeze *147# waingie kwa SHA, wakuje hospitali wapate huduma. Na tunawangojea na tuko tayari kuwahudumia.
Kwa katika hospitali zetu za serikali ya kaunti ya Nairobi.
Zetu zote za Tuko na hospitali jumla 124 katika hii gatuzi la Nairobi, na zote zinachukua wagonjwa wetu wa SHA.
Huduma zinapatikana, maanake ni nafikiri umesikia chief, whatever has been going on. Watu wameenda kwenye hospitali wanatafuta huduma but they don't get those services. SG, I mean, chief officer.
Katika kaunti ya Nairobi sijasikia.
Katika kaunti ya Nairobi.
Wote wanapata. Mama mwenye anataka, wale wanataka kuzaa watoto hospitali zetu wanapata.
Wamekuwa covered pia katika huu mpango mzima.
Covered fully. Na ningependa kusikiza kutoka kwa wananchi wetu kama kuna mwenye hajapata huduma katika hospitali zetu za kaunti. Ningependa sana kusikiza.
SG.
Naam.
Unajua wewe ndo uko ground. Wewe ndo uko in charge pia.
Mimi ndiye mtetezi.
Wewe ndo mtetezi Wahudumu wa afya.
wa wahudumu wa afya. Kaunti ya Nairobi.
Haya ambao chief officer anasema, kwanza amesema tunapatana Mama Lucy. Ni ukweli ushapatana naye Mama Lucy?
Ni kweli, ninathibitisha kwa sababu yeye ni mtaalamu wa macho na amekuwa katika hospitali ile kwa muda, na kwa hivyo kuna yale akisema ninakubaliana naye. Mimi pia vile vile nitakwambia ya kwamba ninapohitaji huduma za afya, hospitali za kwanza ama ya kwanza ambayo ninaifikiria ni hospitali ya Mbagathi.
Ah, nice.
Nimekuwa mhudumu wa afya na nimefanya kazi katika hospitali hiyo. Kwa hivyo na wale wataalamu wote wa afya ambao wako pale ni watu ninawaelewa vizuri, na hasa katika kaunti yetu, kwa sababu hawa wote tunapozunguka kuangalia vile kazi zinaendelea katika hizi hospitali, kuna yale wanatueleza na yule tajriba wako nayo. Kwa hivyo ingawaje mazingira huenda yasiwe 100% 100%, lakini kuna vile viwango ukiangalia unasema hapa wamejaribu, hapa Wametimiza na kuna yale ambayo tungetaka wafanye.
Na unafikiri wamejaribu, eh?
Kwa mia nikiwapatia 75, Si mbaya.
Si mbaya. Si mbaya.
Lakini
75%, chief, eh?
Hiyo ni A. Tunajikaza.
Lakini kuna yale pia tungetaka
Yazidi kufanyika pia.
yazidi kufanyika. Na nimefurahi sana wabunge wetu ile mwelekeo ambao wamechukua kuongelea kuwa na Health Service Commission. Kwa sababu changamoto kubwa hasa katika idara ya afya ni usimamizi wa wahudumu wa afya, ama ni kwa kimombo niseme the human resource. Tukienda kulingana na zile WHO standards ambazo zimewekwa, kaunti ya Nairobi iko na hospitali ama ni za afya zaidi ya 100. Wahudumu wa afya ambao wako pale hawatoshi. Gavana tunamshukuru, mwaka jana aliweza kuajiri wahudumu wa afya chini ya wale ambao walikuwa kile kitengo cha NMS. Vile vile tulikuwa na mkutano naye wiki iliyopita na kuna wale ambao hawakufanikiwa kuajiriwa wakati huo. Na gavana aliweza kuahidi kupitia mkataba ambao tuliweza kuandika na kaunti ya Nairobi kuwa kufikia mwisho wa mwezi huu wale ambao waliwachwa watakuwa sasa wamejumuishwa, watakuwa absorbed ndio tuweze ku reinforce the health workforce ambayo tuko nayo.
Yeah, ya kwamba watu wataajiriwa. Watakuwa absorbed, eh? Amazing. Ambao tuko nao, okay.
Na najua vile vile katika majadiliano yetu kufikia mwezi wa Julai vile vile kuwa tena watakuwa wametangaza kuajiri wahudumu wengine wa afya. Kwa hivyo ninaposema kuwa kuna yale mazuri ambayo tumeweza kujadili ndiposa tuweze kuona kuwa huduma za afya katika kaunti ya Nairobi zinazidi, imaanishi kuwa nampigia debe, kwa sababu mimi nasema vile yalivyo.
Na ukiangalia pia vile mambo iko ground, eh?
Wakati mambo hayaendi sawa, mimi ndiye wa kwanza kuwaeleza kuwa hapa mambo hayaendi sawa, kujeni tujadiliane, kwa sababu jambo moja ambalo mimi nitaendelea kusisitiza, alitueleza ya kwamba usije tu na shida kunieleza shida, njoo na suluhisho.
Pia kukosoa. Alright. Governor huyo.
Jambo hilo limeweza kutusaidia. Nenda angalia zile changamoto mko nazo. Nyinyi ndiye mko kwa ground, mnahitaji nini? Where do you need my support?
Okay.
If I will not support you, then now use Article 41 of the Constitution to exercise your right.
Na katibu lazima aseme kuwa governor amewasupport, tunawasikiza. Ile open door policy inafanya kazi kwa njia sahihi katika kaunti yetu ya Nairobi. Na ni kaunti ya Nairobi peke yake imeemploy over 2000 health workers. Sisi governor akuje, governor huyu, Governor Sakaja,
Ameemploy over 2000 health workers.
Over 2,000 Na lazima ujue tuko na ile tashwishi ya tume ya tunaita ni tumewekewa like hatufai kuwa na mishahara imepita 30%.
Wow, that's amazing. Yeah, very true.
But Nairobi County tuko karibu na 50% ya revenue yetu yote inaenda kwa mishahara. So hiyo ni challenge kidogo, ndio nikasema lazima tukue funded properly, lakini najua pole pole tutafika pale.
Alright.
Yes.
Na Chief, juzi tu tumeona Rais wa Marekani Donald Trump kata funding kuhusiana na mambo ya malaria, HIV na tuberculosis. Tuko sawa?
Tuko mbaya. Kusema kweli tuko mbaya na tunaendelea kusisitiza na kuhimiza kuwa najua hii si jukumu ya Wamarekani, ni jukumu yetu kama serikali ya Kenya.
Very true. Very true.
Lakini unajua lazima tupewe time ya transitioning kwa sababu tumekuwa tunategemea sana external funding kurun hizi programs, tunaziita vertical programs. Na zikisimama tu hivyo kweli tutarudi nyuma kiwango cha ajabu, kwa sababu ukiangalia kama kaunti ya Nairobi, miaka michache iliyopita HIV prevalence ilikuwa zaidi ya 7. Sasa hivi venye tunaongea, zile takwimu tulipata za mwisho kutoka ile tunasema ni National HIV Control Program, tuko katika 3.5%, kumaanisha tumereduce HIV prevalence katika kaunti yetu ya Nairobi. Na hili limeweza kutekelezwa kwa sababu ya ile ufadhili tunaopata. We work closely na partners wetu, na ikisimama tu Kwa sababu kama saa hii wafanyikazi zaidi ya 1200 katika kaunti ya Nairobi wanaweza vutwa kazi hii kitu ikiendelea, zaidi ya 1200. Hiyo ni workforce kubwa.
Yeah, very
Tukiruhusu hiyo workforce, definitely na ile funding tunapata tutaweza kurudi. But hii ni kumaanisha kuwa lazima sasa kama serikali, both za county na national, tuweke mikakati ya kutosha ya kufund healthcare system yetu.
Okay, in the country.
In the country. Hiyo haina option.
Asante sana. Ndani ya studio zetu tuko naye Mr. Tom Nyakaba, Chief Officer wa Public Health katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Tuko naye pia Mr. Boaz Onchari, the Secretary General wa Kenya ama muungano wa wauguzi katika serikali ya kaunti ya Nairobi. Nitakupatia nafasi ya kuweza kuuliza swali. Nambari ya simu iko wazi 0719 012 700, 0719 012 700. Fikiri tutapokea kama simu moja hivi. Hello, good morning.
Yeah, good morning.
Yes, karibu sana.
Yeah, mimi naitwa Boniface.
Yes, Boniface, kwa haraka haraka tafadhali.
Yeah, nilikuwa tu nataka kuulizia kwamba mbona huduma zinasemwa kwamba na zinapatikana, lakini ukienda kwa mahospitali zetu, yaani dawa hata na Panadol unatumwa uende ukanunue nje.
Asante. Asante sana Boniface. Chief, hata dawa pia unanunua nje. Naona kulikuwa na story nyingine ambayo ilikuwa imeangaziwa, I think it was sometimes last week, though hii si serikali ya kaunti ya Nairobi, lakini najua kuna kaunti moja wamama wameenda kujifungua SG, chief officer, lakini maji pia ya moto inabidi unanunua nje. Very sad.
Kuna changamoto kadhaa katika sekta ya afya na pia kuna zile zinazohusiana directly na leadership. So sitaki kuongelea kaunti zingine. Ile najua katika kaunti ya Nairobi tunajitahidi kuhakikisha kuwa wananchi wetu wanapata huduma yenye wanastahiki. Ikija kwa kirengo kama ya madawa, saa zingine inaweza kuwa hatuna stock ya madawa ya kutosha. But tumeweka mikakati na KEMSA, tuna work very closely na agencies zingine kuhakikisha tunazidi kuwalipa.
Na mmelipa KEMSA, Chief, eh?
Hata few weeks ago karibu pending bill ya Nairobi na KEMSA inaisha.
Ah, okay. That's amazing.
So nataka kuweka mikakati ya kutosha kuwa kuna ile uhusiano mzuri, wanaenda kusupply madawa, tukaenda kuwalipa ili isije ikawa tuko na tashwishi ya supply ya madawa zetu.
Alright. Asante sana. Namuona Victor Mulama yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa. Mulama, umesikia kulingana na chief officer hapa ya public health ya kwamba huduma ziko sawa za afya katika serikali ya kaunti ya Nairobi.
Hiyo ni bahati kwa wakazi wa Nairobi, wapo ndio hali halisi.
Yeah. Unasemaje chief, tukimalizia?
Kuna hili mambo yalikuwa katika ile mochari yetu ya Nairobi Funeral Home. Si vizuri nije na nisiyaongee. Ikasemekana hata kama Nairobi Funeral Home, sisi kama kaunti ya Nairobi ni complicit kuwa tuna pamoja na other agencies kuficha mili ama kushikana katika haya tunasema ni
Ya ukora. Is it true, eh? Is it true, chief?
Hiyo ni uongo mtupu. Na sisi kama kaunti ya Nairobi hatuwezi.
Lakini si wanakuja wana dump mili hapo?
Unajua sasa ile ni jukumu yetu ya kaunti. Kwa sisi lazima tuofe mahali watu wafu wakiletwa tunawaweka kwa njia inayostahiki. Na isitumike hiyo kuonyesha kuwa sisi kaunti ya Nairobi hatujali maisha ya wananchi wetu. So isiwekwe hivyo. Sisi kama kaunti ya Nairobi tunajali maisha na yale makafani kazi yake ni kuhifadhi.
So nyinyi si accomplice ya kwamba hii ni ndo inakuwa ni dumping site, eh?
Hatuwezi, hatuwezi. Hatuwezi, kwa sababu tukiacha hizi mili zitaenda wapi?
All right.
Yeah. Hatuwezi.
Alright. Asante sana. Tumpishe Victor Mulama. Tumekuwa naye Chief Officer wa Public Health katika serikali ya kaunti ya Nairobi, Mr. Tom Nyakaba. Tumekuwa naye pia Mr. Boaz Onchari, the Secretary General wa muungano wa wauguzi katika serikali ya kaunti ya Nairobi. All the best guys. Eh? Tutazidi kutafutana. Tuzidi kuzungumza maanake unajua a sick nation is an unhealthy nation. So lazima tuzungumzie kuhusiana na maswala haya ya afya, eh? Tumpishe Victor Mulama na habari za sasa mwendo wa saa 3 asubuhi.